Usichukulie poa.
Karibu kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Leo na kukutanisha na faru ambaye anaitwa Careco. Huyu ni faru ambaye alifanya uchaguzi na kushindanishwa na binadamu na mwisho wa siku akamshinda binadamu. Ni mambo ya kisiasa ambayo yalitokea katika nchi ya Brazil. Jina la Careco lilikuwa ni moja kati ya majina mawili ya wagombea wa nafasi ya umea katika jiji la Sao Paulo, Brazil mwaka 1958. Careco alipata mara 10 ya kura za mpinzani wake ambaye alikuwa ni binadamu. Huyu Careco ni mnyama aina faru. Watu waliweka hivyo ili kupima kati ya ushawishi wa binadamu pamoja na mnyama huyo, ila binadamu ambaye alikuwa anatetea kiti chake akashindwa. Aligombea kati ya mwaka 1954 na mwaka 1952. Huyu alikuwa ni mnyama wa kike ambaye Brazil walimtoa katika mbuga za wanyama, lakini sifa yake kubwa ndio hiyo kwamba alishindanishwa na binadamu kwenye kinyang'anyiro cha umea pale Sao Paulo na akafanikiwa kuweza kushinda. Maafisa wa uchaguzi hawakukubali ugombea wake, lakini hatimaye alikuja kupata zaidi ya kura 100,000 dhidi ya kura 50,000 za mpinzani wake ambaye alikuwa ni binadamu. Careco alirejeshwa Rio de Janeiro siku mbili kabla ya uchaguzi, lakini haikusaidia umaarufu wake kupungua kama ambavyo baadhi wa maafisa walifanya. Hivyo mwisho wa siku akaweza kuibuka na ushindi na kufanikiwa kuwa meya wa jiji la Sao Paulo, ambaye hakuwa binadamu bali alikuwa ni faru mwaka 1958. Inaitwa hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.